Worldcoin ambapo Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki amefika mbele ya kamati ya bunge kutoa taarifa zaidi kuhusu sakata hiyo. Kindiki amedokeza kuwa huenda Wakenya walishirikiana na maafisa wa kampuni ya Worldcoin kufanikisha juhudi zake nchini kinyume cha sheria. Waziri Kindiki sasa ameonya serikali haitamsaza yeyote atakayepatikana na hatia hiyo baada ya uchunguzi unaoendelea.
I, Kithure Kindiki, do swear that the evidence that I shall give before this committee, the matter under its considerations, shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God.
Akizungumza mbele ya kamati ya bunge hii leo kuhusu operesheni na usajili wa Worldcoin, Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki ametoa onyo kuwa yeyote atakayepatikana na hatia ya kufanikisha sakata hiyo atakabiliana vikali kisheria. Kauli hii inajiri huku kukiwa na madai kuwa huenda kuna wahusika wakuu kwenye sakata hii ambayo iliweka data muhimu za Wakenya hatarini.
It is established, aided, abetted, supported, encouraged, or even attempted any of those things to facilitate any crime which may have been committed in the circumstances of the Worldcoin, we will hold them accountable. And that is the assurance I want to give as the security minister. We will hold them accountable.
Kindiki aidha amesema kuwa idara ya DCI, idara ya uhamiaji na afisi yake ilitoa ilani kwamba viongozi wa sarafu hiyo wasiondoke nchini ili wafanikishe uchunguzi zaidi, lakini wakapewa kibali cha kuondoka kwa njia tatanishi.
It is true that the police, through the DCI, had defected stop orders against the concerned people, and they had filed those stop orders with immigration, and we had placed a red alert. And it is true what the DCI said when those officials attempted to leave the country.
Kamati hiyo aidha ilitaka kujua iwapo data zilizokusanywa zinaweza kurejeshwa nchini na kufutwa kwenye sava hizo za Worldcoin. Akijibu suala hilo, Kindiki amesema kuwa afisi yake itafanya kila iwezalo kuhakikisha kuwa data hiyo imerejeshwa, akiongeza kuwa ameweka mikakati thabiti kuhakikisha kuwa data za Wakenya zinalindwa.
So what I want to know is, within your scope and within your responsibility in terms of safeguarding our country, even on personal data, and because of what they have said, are you in a position to ask them to open the server and confirm that they've deleted the Kenyan data as they are stating? Thank you, Chair.
I would rather side with the possibility that when data enters that space, it cannot be retrieved completely, because that is what would put me on the safe side.
Ni takriban mwezi mmoja sasa tangu usajili wa Worldcoin kusitishwa nchini kwa misingi kuwa usajili huu ulikuwa si halali. Leo hii Waziri wa Ndani Profesa Kithure Kindiki akifika mbele ya kamati hii iliyochaguliwa kutathmini suala hili, Kindiki aidha alisema kuwa ameweka mikakati kuhakikisha kuwa data za Wakenya zinahifadhiwa. Hata hivyo, alisema uchunguzi unaendelea, uchunguzi ambao utabainisha ni Wakenya wangapi walisajiliwa, data zilizokusanywa zinahifadhiwa wapi. Uchunguzi huu unatarajiwa kukamilika tarehe 24 mwezi huu. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Asante sana.